Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, kuna ukweli ambao kila roho itakumbana nao. Hakuna mfalme, hakuna tajiri, hakuna kiongozi wala malaika atakayepona. Siku hiyo kila kitu kitaangamia isipokuwa mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye atakayebakia. Je, uko tayari kwa siku hiyo? Nikukaribishe katika siku tena hii ya leo. Karibu kwenye audio hii ambayo itaenda kutikisa nafsi yako, kuitafakari kauli hii: kila kitu kitakufa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dunia hii, ndugu yangu Muislamu, tunashuhudia vifo kila siku. Wanadamu, wanyama, mimea, hata majengo na tawala. Lakini je, umewahi kujiuliza nini kitasalia baada ya kila kitu kuangamia? Ndugu yangu Muislamu, kama nilivyosema hapo awali, mada yetu leo itaenda kuzungumzia kila kitu kitapotea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, katika Suratu Rahman Allah anasema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilicho juu ya ardhi kitapotea na utabakia uso wa Mola wako mlezi mwenye utukufu na ukarimu. Hakuna chochote chenye uhai au hata mali kitaendelea kuwepo milele isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake ndiye wa milele. Huyu ndiye tunayepaswa kumwamini, kumtegemea na kumwabudu, enyi ndugu zangu Waislamu. Lakini pia kutoka hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mauti italetwa kama kondoo mweupe na kusimamishwa baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Kisha itachinjwa, kisha itasemwa, enyi watu wa peponi, hapana mauti tena, na enyi watu wa motoni, hapana mauti tena. Msemo huu, hadithi hii inaonyesha kuwa mauti yenyewe itakufa. Kila kilicho na mwanzo kina mwisho, lakini Allah peke yake. Allah amesema huwa al-hayyul qayyum, haumwathiri usingizi wala kusinzia. Yeye ni mwenye uhai wa milele, hasinzii, hali wala hawezi kufa. Ndugu yangu Muislamu, tafakari. Leo una mali, una afya, una familia, marafiki, umaarufu, lakini siku moja tu yote haya yatatoweka. Lakini pia kuna maswali muhimu ya kujiuliza kama wewe binadamu. Nani utakuwa ukimtegemea siku hiyo? Je, umejenga uhusiano gani wa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unamkumbuka yeye katika furaha na huzuni? Lakini pia je, unamkumbuka ukiwa uko peke yako? Kama kila kitu kitaangamia, basi ni busara kujiandaa kwa yule atakayesalia ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee. Ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, kama umeguswa na mada hii ya leo moyoni kwako, basi tafadhali like, subscribe na shiriki na wengine. Lakini pia ndugu yangu Muislamu, ili usipitwe na mafundisho mengine ya kina ya Kiislamu, tuendelee pamoja kwenye safari hii ya kuelekea kwa Mola wetu wa kweli ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize kwa kusema kila nafsi itaonja mauti, lakini Allah hasahau. Leo ni siku ya toba kwako wewe Muislamu au kwako wewe binadamu. Leo ni siku ya kurejea. Kumbuka, kila kitu kitakufa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ma'assalam, Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kwenye kila jambo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.